Pokea barua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo mimi sikuwepo, lakini ilikuja mkurugenzi, kaimu mkurugenzi akiwepo, inafafanua, imetoka ofisi ya Katibu Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yahusu mkurugenzi mtendaji. Naomba nisome, ni fupi. Mkurugenzi mtendaji Halmashauri Mbarali, sanduku la posta 237 Lujewa, yahusu sheria ndogo. Tumepokea, tafadhali husika nasoma tajwa hapo juu. Tumepokea sheria ndogo za ada na ushuru kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa barua yenye kumbukumbu namba, nina nakala moja. Kwa barua yenye kumbukumbu namba iko pale CAE nukta 67 mkwaju 319 mkwaju 01 E ya tarehe 19 Julai 2023. Maana yake anajibu si tulivyopeleka hii sheria ndogo yetu kama ambavyo rasimu tulivyokuwa tumeipendekeza. Namba tatu, wakati tunafanyia kazi sheria ndogo hiyo tumebaini kasoro katika kifungu cha 71b ambacho kinasema, ananukuu, katibu mkuu ananukuu, kwa mtu yeyote atakayesafirisha mazao zaidi ya tani moja kutoka kata moja kwenda kata nyingine na nje ya wilaya. Ndicho alichokuwa anakisema pale mjumbe wa kamati ya fedha. Kifungu hicho kinakwenda kinyume, naomba nirudie. Kifungu hicho kinakwenda kinyume na kifungu cha 61 T cha sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290. Nimetangulia kusema kwamba sisi ni sehemu ya mamlaka ya serikali za mitaa, ambacho kinatamka kuwa mtu yoyote anayenunua mazao katika eneo la halmashauri atanunua kwa bei ya soko katika eneo la uzalishaji. Mnunuzi huyo atalazimika kulipa ushuru wa mazao endapo mazao hayo yanazidi tani moja. Mazao chini ya tani moja hayatalipiwa ushuru wa mazao. Namba tano, kifungu hicho kinachanganya dhana mbili ambayo ni ushuru wa mazao na ushuru wa usafirishaji wa mazao uliofutwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2006, yani plying fee. Ushuru wa mazao hulipwa na mnunuzi kwa asilimia 3 at source and at farm gate price, asilimia 3. Sisi mnajua wote tunatoza shilingi 1,000, hatufati bei ya soko. Hilo nalo niliweke wazi. Kama mpunga leo ni shilingi 100,000 gunia, tunatakiwa tutoze 3,000 kwa sababu ndio bei ya soko ya kipindi hicho. Na hutozwa kwa mazao yanayozidi tani moja. Sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290 haina kipengele cha kutoza ushuru wa kusafirisha mazao, yani plying fee. Namba sita, Ofisi ya Rais TAMISEMI inapenda kulikumbusha baraza la madiwani kwamba madhumuni ya kutungwa kwa sheria za fedha za serikali za mitaa ni kuziwezesha halmashauri kukusanya mapato ya kutosha ili ziweze kujiendesha kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa mantiki hiyo, baraza la madiwani linapotunga sheria ndogo kwa lengo la kukuza mapato ya halmashauri linatakiwa kufanya hivyo pasipo kukiuka sheria za Bunge.
Yetu ambayo tulipendekeza kama baraza la waheshimiwa madiwani na ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri yake husika, tulisema ushuru wa mazao utozwe kwenye mipaka ya kata kwenda kata. Na hii sheria ambayo inasomwa na mjumbe kwamba sasa imerudi inasema utozwe eneo lolote. Eneo lipi?
Kwenye sheria hii ndogo iliyorudi kwenye uteuzi 10(1) inasema halmashauri itakuwa na mamlaka ya kuteua makampuni iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria kukusanya ushuru wa mujibu wa sheria ndogo ili mbili anasema mawakala aliyoteuliwa kwa mujibu wa aya ndogo ya 1 atakuwa na wajibu wa kukusanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hayo yalikuwepo itakuwa tupe elimu mapema. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria kama sisi tumeboronga, sisi ndio tunayetunga sheria. Kama alivyorudia hiyo hiyo barua imerudi, kama sisi tumekosea itakuwa haja tueleze mapema, atupe uelewa wa kutosha ili tuelewe. Kwa hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka tumepita tunavyoomba kula za Chama cha Mapinduzi kwenye sisi tunavyotengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumewaambia wananchi kama ile sheria kweli tulijichanganya, tunakwenda kuirekebisha. Sasa tukirudisha hii sheria ambayo sisi hatujaipitisha, tutakuwa tumejichomekea sana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti na wenzangu, waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi nachelewa sana kuielewa hii sheria. Kwa hali iliyopo hii, hakuna sababu ya kuwa sisi tuna baraza la kutunga sheria. Ni afadhali tukawaachia wao, sisi tukaungana na wananchi wetu turudi kufanya shughuli zetu za kawaida. Asanteni Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utabaki hapa na makamu wako muendelee kuzipitiza sheria.
Mimi nataka nijue sheria zilizotungwa na madiwani, na nafikiri madiwani walichokuwa wanalalamikia ni yale mabadiliko.
Sasa nataka nijue mamlaka za mkoa au mamlaka za TAMISEMI kisheria zina uwezo wa kubadilisha kifungu ambacho kimetungwa na madiwani. Tujue kwanza kisheria mamlaka zina uwezo huo, maana inaonekana kama kubwa zaidi ni yale mabadiliko ya vile vipengele viwili. Sasa nataka nijue mamlaka za kisheria.
Kifungu cha 152 na 153 vya sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya zinaipa mamlaka halmashauri ya wilaya kutunga sheria. Lakini sheria hiyo hiyo, manake baraza la madiwani kama halmashauri ya wilaya ikishatunga sheria, manake inatakiwa ipitie hatua nyingine ambaye ni kwa mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa kama atakuwa ameona kuna mapungufu kwenye sheria hiyo ambayo imetungwa na halmashauri, anaweza kufanya marekebisho, kushauri. Maana kama mkoani wamekuwa libaini makosa wangeturejeshea. Sasa mkoani manake nao wao hawakubaini, manake wakaiforward ikaenda TAMISEMI.
Samahani.
Tumesusia kikao kwa sababu wataalamu wanapuuza sana maagizo ya baraza, hususan maagizo ya Mheshimiwa madiwani. Katika kipengele cha utozaji wa ushuru wa mazao, kulikuwa kuna utaratibu wa kutoza ushuru kwenye sheria ambayo ilitungwa huko nyuma. Ilikuwa inatoza ushuru kwa mkulima yoyote anatoka shambani au anatoka wapi, maadamu anapeleka mzigo nyumbani kwake, basi alikuwa anatoza ushuru. Tukakaa na kufanya marekebisho ya sheria hiyo ndogo. Tukasema mkulima sasa asitozwe ushuru kabisa, lakini kama anatoa mazao nje ya kata husika kwenda kwenye kata nyingine, huyo anastahili kutozwa ushuru. Lakini badala yake majibu yalirudi kutoka kwa wenzetu wataalamu, wanasema ushuru utatozwa kwa mtu yoyote pindi asafirishapo mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Tumesusia kwa sababu kila tunachoamua sisi na wao wakienda wanakaa mezani wanaamua kingine. Sisi tumekuja halmashauri kwa kupitia wananchi, na ukija halmashauri uje kuwatetea wananchi, sio kuwatetea watumishi. Sasa tuliamua ushuru tuwe tunachukua kata hadi kata, lakini wenyewe tunakubaliana nao, wakifika mezani wanabadilisha, wanasema ushuru huo unachukuliwa kata hiyo hiyo, yani umelima kata hiyo hiyo, unautoa shambani unapeleka nyumbani kata hiyo hiyo, uwe unalipa huo ushuru. Ni kitu ambacho tunaumiza wakulima.
Walichokifanya madiwani wamekiuka sheria au ndio sehemu ya kutafuta haki yao? Sababu labda wameona kwamba ili haki yao iweze kutendeka wanatakiwa waitafute kwa design hiyo. Lakini hata kwenye masuala haya ya mapato, kwa maana halisi kwenye ushuru, tumekuwa tukishirikiana sana. Na sisi tunaamini ushuru huu ni wa kwetu sote, kama madiwani, kama watumishi wetu na kama serikali kwa ujumla. Kwa hiyo sehemu ambayo tunaona kuna upotevu wa mapato lazima tu. Kwa hiyo hawa wa madiwani walichokuwa na hoji ni kwa nini wakulima wanatozwa ushuru, na kanuni zinagoma mkulima kutozwa ushuru, ndipo aliposimamia. Na kanuni zilizorudi zimeweka kama mkulima atoze ushuru, na kuna baadhi ya vifungu vimebadilika ambavyo wao kanuni walizozipitisha vile vifungu jinsi walivyovipitisha vimekwenda vimebadilika, na ndio hoja yao sehemu kubwa hapo.